Kimsingi mimi nimeamua kuhama kutoka Chadema kwa hiari yangu mwenyewe na nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama dola ambacho kimeonyesha nia ya kuletea wananchi wa chini kabisa maendeleo ambayo kila mtu anayaona kwa macho. Tumeona mabarabara yakijengwa ambayo kwa kipindi kirefu ilikuwa hayajafika huku chini. Tumeona umeme mpaka vijijini ambavyo ilikuwa ni giza tororo miaka yote. Tumeona masuala ya madini yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu kwamba mikataba ameiweka wazi na sasa hivi nchi kama nchi na wananchi wanaendelea kunufaika na maendeleo hayo. Tumeona kwamba pia Mheshimiwa Rais afanya mambo makubwa. Tulikuwa sikia shirika la ndege lipo, lakini ndege zake tulikuwa tuzioni. Lakini alivyoingia tu yeye kwa kipindi kifupi tumekuwa na ndege nyingi, sio kitu kigeni tena kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ndege kwa kuonyesha kwamba usafiri wa anga, kwa hiyo tumejitahidi kwa kiasi kubwa. Majini vile vile tumeona maeneo ya maziwa na bahari, ameweka meli, ameweka vivuko mbalimbali. Sehemu mbalimbali pia ameweka maendeleo, mfano masuala ya elimu. Masuala ya elimu, ametoa elimu bure kuanzia darasa la chekechea mpaka kidato cha 4, ambayo wananchi wengi walikuwa wanashindwa kupeleka watoto shule kwa sababu swala la gharama na nini ilikuwa inawasumbua wananchi kuwapatia watoto wao elimu ile ambayo ya msingi na sekondari. Kwa miaka mitano hii tumeona kwamba ni rundo kubwa la watoto wakiwa wamepelekwa shule, wameandikishwa na wanapata elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati. Huku kwenye chama changu cha Chadema kuna malumbano yasiyoisha. Unaona kila kuna sauti ya mtu mmoja akisema moja, watasema ndio. Hakuna majadiliano, hakuna uhuru wa kusema. Sitaki kusema sana kwa sababu alivyoingia Mheshimiwa Rais zile ajenda tulikuwa tunazipigania sisi watu wa Chadema na watu wa upinzani zimetekelezwa. Kwa maana nyingine watu wa upinzani wamekosa ajenda. Sasa utaongea ajenda gani? Uliokuwa unasema yamefanywa. Uliokuwa unazungumzia yamefanywa. Kwa hiyo sasa kama wamefanya, si muunge mtu mkono. Kwa hiyo mimi nimeamua kwa hiari yangu kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kwenda kuungana na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine kusukuma maendeleo mbele na aliyokuwa anayapigania kwa kipindi kirefu.